Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi Mungu amependezwa katika huu ushirika wa Africa Repent Kenya tukiwa na ndugu zetu wapendwa Africa Repent Tanzania katika hii siku ya Sabato tuweze kusikiza kutoka kwake. So kabla tuanze, ni vyema tuamini, tuombe, neno la Bwana liendelee sawa na mapenzi yake. Ee Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, kupitia Yesu Kristo vyote viliumbwa, na bila Yesu Kristo hakuna chochote ambacho kiliumbwa Bwana. Mungu, tunaomba katika ujumbe huu Bwana, uende ukanene nasi na sisi si peke yetu Bwana tulio mahali hapa Bwana, lakini pia ndugu zetu ambao wako Tanzania Bwana, Mbeya, na hata Bwana wale wengine wote ambao wako sehemu tofauti tofauti watapata neema na rehema ya kusikiza Bwana kupitia mitandaoni Bwana. Mungu kajitukuze, nenda ukazime Bwana kila mipangilio, nenda ukazime Bwana kila nguvu, kila kazi za ibilisi shetani, nenda ukatukuke Bwana, nenda ukanene na mioyo yetu, nenda ukanene hata na mioyo ya hawa Bwana ambao wako nje, nenda ukanene na wale ambao pia watasikiza sauti yako Bwana, ili Bwana upate kutukuka Bwana, ili Bwana wapate kuona ni kwa nini wako mahali hapa na ni kwa nini waliumbwa Bwana, wapate kuelewa kusudi la kuishi kwao na kusudi la kuexist kwao Bwana. Jitukuze Bwana hata kwa watakatifu walio mahali hapa, jitukuze Bwana hata kwa wenye dhambi walio mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukavunje ngome za kutokuamini Bwana, nenda ukavunje ngome za kupenda Bwana maisha ya kiulimwengu, maisha ya mwili Bwana. Wacha neno lako Bwana likatumike kama upanga Bwana ya kukata Bwana kila kunyanzi, kila doa Bwana, kila wazo ambalo ni baya Bwana, liweke chini ya neno lako Bwana, ili neno lako likapate nafasi, Mtakatifu wa Israeli. Umekuwa ukinena kwamba vita vilianza mbinguni Bwana, na hata katika ufalme wa kiroho Bwana, hata ufalme wa kimwili Bwana, kuna vita ambavyo vinaendelea Bwana. Tunaomba Bwana kupitia jina la Yesu Kristo na hata kupitia Mikaeli Bwana uliyemweka kwa ajili ya kutumikia watakatifu katika vita Bwana, aende akapige vita Bwana katika malaika wote wale wa giza Bwana ambao watataka kuleta destruction, ambao watataka kututoa katika uwepo wa neno lako Bwana, na hata kupitia Roho wako Mtakatifu Bwana. Wacha sehemu hii Bwana upako wako ujae Bwana, wacha sehemu hii Bwana nguvu zako zijae Bwana. Nenda ukaongee Bwana, nenda ukanene Bwana, na nikupitia Roho wako aliye Mtakatifu, kwa jina safi la Kristo Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu, mwana wa Mungu. Amen. So tunaangalia kwa nini mwanadamu aliumbwa, na kabla tuangalie kwa nini mwanadamu aliumbwa, ni kwa nini wewe uko hapa? Kwa nini wewe unaishi? Ni kwa nini mimi naishi? Wewe ni nani? Na wafanya nini hapa? Haya ni maswali kwanza inafaa ujiulize. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na wafanya nini hapa? Na kwa nini uliumbwa? Kwa nini uliumbwa? Kwa nini uko hapa? Ushai kukaa ukaanza kujiuliza maswali. Wewe ni nani? Kwa nini uko hapa? Na una kusudi gani? Ama Mungu ako na kusudi gani na wewe? Na ni kwa kusudi gani Mungu alikuumba na unafanya nini hapa? So haya ni maswali kwa uwezo wa Mungu na kwa neno la Mungu, Mungu atakuwa anakujibu. Yaani atakuwa ananijibu. Kusudi, yani purpose of your existence. Yani sababu, kusudi, madhumuni ya kuwa kwako hai na kuishi kwako. So tukiangalia kitabu cha Wakolosai 1, Wakolosai 1 mstari wake ni wa 15 na 16.
Kitabu ni cha Wakolosai 1 mstari wake wa 15. Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Mungu hapo anaongea kuhusiana na Yesu Kristo. Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Yesu ni mzaliwa wa kwanza katika vitu vyote ambavyo vimeumbwa. Mungu anasema Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza kwa vyote vilivyoumbwa, malaika, maserafi, makerubi, kila kitu ambacho kimeumbwa. Mungu anasema Yesu ndiyo mzaliwa wa kwanza, Yesu ndiyo firstborn. Endelea.
Kwake yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni
Kwake yeye, Kwake Yesu Kristo. Kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mungu anasema vitu vyote ambavyo viko mbinguni,
na juu ya nchi
vitu vyote ambavyo viko mbinguni na juu ya nchi viliumbwa.
viliumbwa, vitu vinavyoonekana
Vitu ambavyo vinaonekana na visivyoonekana,
na visivyoonekana, viwe ni viti vya enzi
viwe ni viti vya enzi au falme au wenye mamlaka au watawala.
au falme au wenye mamlaka au watawala. Vitu vyote viliumbwa na yeye
Vitu vyote viliumbwa, vitu vyote viliumbwa na yeye na kwa ajili.
na kwa ajili yake.
Hili ndio neno tunataka tuliangalie, na kwa ajili yake. So Mungu anasema vitu vyote mbinguni viliumbwa kwa Yesu Kristo. Vitu vyote duniani viliumbwa kwa Yesu Kristo na kwa ajili. Hii ndio point Mungu anataka uone na nione, kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu anasema mwanadamu ameumbwa kwa Yesu Kristo kwa ajili ya Yesu Kristo. Hii inamaanisha kama si kwa ajili ya Yesu Kristo, mimi na wewe hatungeumbwa. Lydia, kama si Yesu Kristo, Mungu anasema hangetuumba. Mungu haoni sababu ya kukuumba wewe na kuniumba mimi isipokuwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Then inafaa nifikirie nini? Inafaa niwe najua niko hapa duniani si kwa sababu Mungu, si kwa sababu mimi na wewe tulimwambia Mungu tunataka tuwe. Mungu alituumba kwa ajili. Mungu alikuumba kwa ajili ya Yesu Kristo. So uko duniani kwa ajili Mungu anatimiza kusudi la Yesu Kristo kwa kukuumba wewe. Umeumbwa kwa ajili ya Yesu. Yesu alitaka, Mungu akaona ni vyema, Mungu akakuumba. So yafaa umuishie nani? Yafaa umuishie Yesu Kristo ambaye ni sababu ya wewe kuumbwa na mimi kuumbwa na Mungu aliyefanya kazi ya uumbaji. Rejelea tena Wakolosai 1 mstari wa 16. Tafadhali.
Wakolosai 1 mstari wake wa 16.
Wakolosai 1:16.
Kwake yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni
Kwake yeye Yesu Kristo vitu vyote vilivyo mbinguni na juu ya nchi vyote viliumbwa kwake Kristo Yesu.
na juu ya nchi viliumbwa, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana,
Vitu vinavyoonekana na visivyoonekana,
viwe ni viti vya enzi
viwe ni viti vya enzi viliumbwa kupitia Yesu Kristo, ama ni falme ziliumbwa kupitia Yesu Kristo, ama wenye mamlaka.
au falme au wenye mamlaka
Kila mamlaka Mungu anasema wanadamu haitii ni kwa sababu imeumbwa kupitia Yesu Kristo, au watawala.
au watawala. Vitu vyote viliumbwa na yeye
Vitu vyote viliumbwa na Yesu Kristo na kwa ajili yake.
na kwa ajili yake.
Then kwa nini tuko hapa? Kwa nini tuliumbwa? Ni kwa sababu Mungu anatimiza kusudi la Yesu Kristo. Yesu alitaka tuumbwe na ni kwa ajili ya Yesu Kristo Mungu anatuumba. Then umekuwa ukimuishia nani? Umekuwa ukimuishia nani katika maisha yako? Mi kulingana na venye naelewa kupitia Roho Mtakatifu ni kwamba mimi nimeumbwa ni kwa sababu Yesu alitaka, na niliumbwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Na wewe pia vile vile uliumbwa kwa ajili ya Yesu Kristo. So kama simuishi Yesu Kristo, ina maana nimepoteza kusudi la kuishi. Umepoteza purpose of your existence. Umepoteza kusudi la kuishi. Na kwa ajili ya Yesu Kristo tukaumbwa. Tuangalie Waefeso 3 mstari wa 9. Waefeso 3 tafadhali mstari wa 9.
Kitabu ni cha Waefeso 3 mstari wake wa 9.
Waefeso 3 mstari wa 9 tafadhali.
Na kuwekwa wazi kwa kila mtu,
Na kuwekwa wazi kwa kila mtu,
na kuweka wazi
na kuweka wazi kwa kila mtu
siri hii iliyofichwa tangu zamani
siri hii iliyofichwa, siri hii iliyofichwa tangu zamani katika Mungu
katika Mungu aliyeumba vitu vyote.
aliyeumba vitu vyote. Ya kimombo inasema Ephesians 3. Nisome King James tafadhali. Ya, nisome King James. Hiyo kuna neno ambalo haliletwi wazi.
Ephesians.
Waefeso 3 mstari wa 9.
Kitabu cha Efeso 3 mstari wake wa 9.
Naam.
And to make all men see what is the fellowship
Na kuwafanya watu wote waone ule ushirika
of the mystery
katika ile siri
which from the beginning of the world
ambayo kutoka mwanzo wa ulimwengu
has been hid in God,
imekuwa ikifichwa, imekuwa ikifichwa. Hii siri imekuwa ikifichwa na Mungu
who created all things by Jesus Christ.
ambaye Mungu aliumba vitu vyote, ambaye Mungu aliumba vitu vyote kupitia Yesu Kristo. Rejelea tena, who created?
Who created all things by Jesus Christ.
Mungu aliumba vitu vyote. Mungu aliumba vitu vyote kwa Yesu Kristo. Mungu aliumba mwanadamu kwa Yesu Kristo. Who created? Who created?
Who created all things
Mungu inasema been hiding God, alafu who created? Mungu aliumba. Mungu aliumba kila kitu. Endelea.
by Jesus Christ.
Kwa Yesu Kristo. Nadhani sasa kwa uwezo wa Mungu unaanza kuona ni kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu kupitia Kristo kwa sababu ya Yesu Kristo. Rejelea tena ya kimombo.
And to make all men see what is the fellowship
And to make all men see what is the fellowship katika ile siri
of the mystery, which from the beginning
ambayo kutoka mwanzo, katika mwanzo wa ulimwengu imekuwa ikifichwa, imekuwa ikifichwa ndani ya Mungu,
of the world has been hid in God, who created all things
yule ambaye aliyeumba vitu vyote
by Jesus Christ.
kwa Yesu Kristo. Mungu aliumba vitu vyote kwa Yesu Kristo. Unaweza soma Ufunuo 4:11.
Kitabu ni cha Ufunuo 1 mstari, kitabu ni cha Ufunuo 4 mstari wa 11.
Ufunuo 4 mstari wa 11.
Bwana wetu na Mungu wetu,
Bwana wetu na Mungu wetu,
wewe unastahili kupokea utukufu
wewe unastahili kupokea utukufu
na heshima na uweza,
na heshima na uweza,
kwa maana ndiwe uliyeviumba vitu vyote,
kwa maana wewe ndiye uliyeviumba. Kwa pamoja, wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote,
na kwa mapenzi yako viliumbwa
na kwa mapenzi yako viliumbwa na vimekuweko.
na vimekuwepo.
So kwa mapenzi ya nani mwanadamu aliumbwa? Kwa mapenzi ya Yesu Kristo Mungu anakuumba. Ukisoma Biblia ya Kimombo, hiyo jina Lord haijaandikwa na herufi kubwa yote, imeandikwa na herufi ndogo. Lord ikiwa imeandikwa herufi ndogo inamaanisha Yesu Kristo. Sawa sawa. Ukiwa unasoma Biblia ukiona Bwana sana sana ya Kimombo, ukiona Bwana ya Kimombo wanafuatizia sana King James, wanafuatizia sana hiyo. Ukiona Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa yote inamaanisha Mungu. Ukiona Bwana imeandikwa kwa herufi moja kubwa lakini zingine zote ni ndogo inamaanisha Yesu Kristo. So katika hili andiko Mungu anasema kwamba Mungu, vitu vyote viliumbwa kwa ajili ya mapenzi. Wewe uliumbwa kwa ajili ya mapenzi ya Yesu Kristo. Mungu alikuumba ni kwa sababu Yesu Kristo alitaka uumbwe. Halafu nijiulize, ni kwa sababu Yesu alitaka niumbwe, Mungu akatuumba. Haimaanishi Yesu yuko juu ya Mungu, hapana. Mungu ni Baba, yuko juu siku zote. Yesu ni mwana. Mungu anafanya kile ambacho mwana anakitaka. Mamlaka zote Mungu amempatia mwanao. So kuna kitu Mungu anataka uelewe.
Uko mahali hapa, uliumbwa, niliumbwa, si kwa sababu ya mapenzi yako, si kwa sababu wataka uishi maisha yako. Uliumbwa kwa sababu Mungu alitaka kukuumba na alikuumba kwa sababu ya Yesu Kristo na kupitia Yesu Kristo. So inafaa uishi Yesu Kristo. Chochote ambacho unaishia mwili, umepoteza existence, yani umepoteza maana ya kuishi kwako. Umepoteza maumbile yako ya kwa nini uliumbwa, umepoteza hilo. So yafaa nione neno la Mungu linisukume. Uko nje ya Kristo likusukume zaidi, uko ndani ya Kristo likusukume pia zaidi, kwamba uliumbwa kwa sababu Yesu Kristo alitaka. Ili chochote ambacho kinaitwa kiburi katika moyo wako, chochote ambacho kinaitwa kupenda mwili katika moyo wako kipelekwe msalabani, kisulubiwe. Ukiri mbele za Bwana, ujue uliumbwa kwa sababu Yesu alitaka uumbwe. Utashangaa sana katika neno hili. Utashangaa sana. Yaani wewe haukuwa, si wewe ulitaka uwe. Wewe hauko, mimi siko. Baba na Mwana. Baba akakuumba kwa Mwana na kwa ajili ya Mwana. Then unamwishia nani leo? Wamwishia nani leo? Nini inachukua sehemu ya moyo wako, akili yako, nguvu zako? Nini inachukua sehemu ya akili yangu, nguvu zangu? Nini inachukua? Then kama si kitu ambacho kinafanana na neno la Mungu, kama si kitu ambacho ni neno la Mungu, kama si kitu ambacho ni Kristo, then umepoteza mwelekeo wa kuishi kwako. Hauna tofauti na mbwa, hata afadhali mbwa. Mimi pia. Hata afadhali mnyama. Mnyama hajui mema na mabaya. Mimi nikifahamu kwamba niliumbwa kwa Yesu Kristo, uliumbwa kwa Yesu Kristo, alafu kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa nini nisimuishie Muumba? Sababu yako uumbwe, Yesu Kristo alitaka. Ndio maana Revelation inaeleza vizuri sana. Unaweza rejelea tafadhali Revelation ya Kimombo tafadhali, King James.
Revelation 4:11, thou art worthy,
Wewe unastahili, e Bwana,
O Lord, to receive glory and honor
kupokea utukufu na heshima na nguvu,
and power. For thou hast created all things,
kwa kuwa wewe uliumba vitu vyote,
and for thy pleasure
na kwa mapenzi yako viko na vikaumbwa.
they are and were created.
Kwa mapenzi ya nani? Ya Yesu Kristo. Rejelea tena Wakolosai tafadhali, turudi Wakolosai 1:16. So Lydia, nadhani unaona, na mama na Moses na wengine, Faraja, unaona ni kwa nini uko hapa, unaona ni kwa nini uliumbwa. Kwa mapenzi ya Yesu, si mapenzi yako. So kama unaishia katika mapenzi yako, then unaishi mahali hatari sana. Hata mtakatifu yule ambaye anaishia yeye, anaishia mahali hatari sana. Amepoteza purpose ya existence. Naweza soma tafadhali Wakolosai 1 mstari wake ni wa 16. Soma tu ya Kiswahili. Wakolosai 1 mstari wa 16 na 17.
Wakolosai 1 mstari wake wa 16, kwake yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni
Kwake yeye Yesu Kristo vitu vyote vilivyoko mbinguni na juu ya nchi viliumbwa,
na juu ya nchi viliumbwa, vitu vinavyoonekana
vitu vinavyoonekana na vitu ambavyo havionekani,
na visivyoonekana, viwe ni viti vya enzi
viwe ni viti vya enzi au ufalme au wenye mamlaka au watawala.
au falme au wenye mamlaka au watawala. Vitu vyote viliumbwa
Vitu vyote mama, vitu vyote viliumbwa na yeye na kwa ajili ya Yesu Kristo.
na yeye kwa ajili yake.
Tumesoma Ufunuo kwamba kwa mapenzi ya Yesu Kristo Mungu alituumba. Unaelewa? Yesu alitaka, Mungu pia akataka. Mungu akatuumba kwa ajili ya Yesu Kristo, mapenzi ya Yesu Kristo, na Yesu ametaka. So Lydia, wewe uko hapa kwa sababu Yesu alitaka uumbwe. Yesu ndo alitaka. So inafaa Ujue venye Yesu alitaka uumbwe, inafaa umuishie yeye, muumba aliyetaka uumbwe. Inafaa uweke chini maisha yako. So tukiangalia mstari wa 17 na alafu naweza soma tu 19.
Wakolosai 1 mstari wake wa 17, yeye alikuwepo kabla ya vitu vyote,
Yesu alikuwa kabla vitu vyote,
na katika yeye vitu vyote vinashikamana pamoja.
na katika Kristo vitu vyote vinashikamana pamoja. Katika Kristo kila kitu kinashikamana. Nikiwa sijaokolewa uko nje ya Kristo, lakini Mungu anakuambia katika Kristo kila kitu kinashikamana. So weke imani kwa Yesu Kristo na utashikamana na Mungu, utashikamana na mbingu. Mstari wa 19 tafadhali.
Wakolosai 1 mstari wake wa 19, kwa kuwa ilimpendeza Mungu
Kwa kuwa ilimpendeza Mungu,
kwamba utimilifu wake wote ukae ndani yake.
ilimpendeza Mungu utimilifu wa Mungu wote ukae ndani ya Yesu Kristo. Ulimpendeza Mungu utimilifu. Ule utimilifu wote wa Mungu, Biblia ya Kimombo inasema fullness. Ule ukamilifu wote wa Mungu, Mungu alipendezwa ukae ndani ya Yesu Kristo. So unaposongea kwa Yesu Kristo inamaanisha unasongea kwa mtu ambaye Mungu ameweka utimilifu wake wote ndani yake. Mungu ameweka haki, haki ya Mungu yote iko ndani ya Yesu Kristo. Utakatifu wote wa Mungu uko ndani ya Yesu Kristo. Na inasema si Yesu alimuomba Mungu, Mungu anasema yeye alipendezwa kila kitu chake akakiweka ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana anatuumba kupitia Yesu. Na anasema mmeumbwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Na anasema kama si Yesu Kristo singewaumba. Hivyo ndio Mungu anasema. Then yafaa nimwishi Yesu Kristo kila kukicha kama niko sawa katika akili. Na kama uko sawa katika akili. Lakini kuna kitu inaitwa kiburi. Na kitu inaitwa kiburi. Kiburi ukifungulia mlango, utakuwa na sehemu moja ya moyo wako wajiishia na sehemu nyingine wamwisha Yesu Kristo. Na Yesu anasema huyu simtaki. Atakukataa Lydia. Yesu atakukataa. Nikitaka tamaa za ulimwengu, Yesu anasema no. Huyu simkubali. Anasema no way, simkubali. Yesu anasema ni lazima ujikane, lazima uuze vyote, uje ununue lulu ya thamani ambaye ni Yesu Kristo. Paulo anasema lazima uhesabu kila kitu kwa maisha yako mavi. Anasema hivyo. Then ni nini ambayo nahesabu mavi na bado nahesabu ni kitu cha thamani na namtaka Yesu Kristo? Yesu anasema haiwezekani huwezi kuchukua lulu hivyo. Lazima ujikane, uuze kila kitu cha maisha yako. Kila kitu na maisha, maisha ya mwili, maovu. Kumfuata Kristo si kula keki na soda. Lazima ujikane, kuna cost. Lazima uache ulimwengu kwa uwezo wa Mungu na neno lake. Na ujue ni kwa sababu gani uliumbwa. Si kwa sababu wewe ulitaka, ni kwa sababu Yesu alitaka. Kwa mapenzi ya Yesu Kristo Mungu akakuumba. Then inafaa umwishe Yesu Kristo. Saa zingine watakatifu watasema, niko na kazi sana sasa siwezi kuomba. Niko na kazi sana sasa siwezi enda ushirika. Huwezi enda ushirika kwa sababu haumwishi Yesu Kristo. Lakini kazi unapata muda wa kwenda. Yashangaza. Hukuumbwa kupitia kazi, si kutengenezwa kupitia kazi. Mungu anayesema fanya kazi, asiyefanya kazi asile. Anajua kuna wakati wa kazi na anajua kuna wakati wa kumtumikia Yesu Kristo. Anajua kuna wakati wa kazi na wakati wa kumtumikia Mungu. Na kama hujakuwa mwaminifu kwa kumtumikia Yesu Kristo, Mungu anakuacha. Anakuacha. Lakini hata kama ufanya kazi unasema, "Hey Mungu, nisaidie. Huu muda nipate nimpatie Yesu Kristo." Mungu atakupatia muda. Posha ya moyo. Uliumbwa kwa sababu Yesu alitaka uumbwe na Mungu akakuumba. So inafaa umwishi Yesu Kristo. Saa zingine huwezi fika ushirika. Kaa kazini, fanya uinjilisti kazini, paza sauti kazini, mwishie Yesu Kristo. So hakuna mtu hata mmoja aliumbwa kwa mapenzi yake. Hata Muhammad aliumbwa kupitia Yesu Kristo, kwa mapenzi ya Yesu Kristo. Kila. So mimi na wewe tuko mahali hapa. Wewe uko mahali hapa. Hata wenye dhambi kwa mara ya kwanza waliumbwa kupitia Yesu Kristo akiwa watakatifu kwa viuno vya Adamu. Tuangalie kitabu cha Yohana 1 mstari wa 10. Yohana 1 direct mstari wa 10.
Kitabu ni cha Yohana 1 mstari wake ni wa 10. Neno alifanyika mwili.
Mungu anasema neno, Yohana 1:10.
Yohana 1 mstari wake wa 10. Huyo neno alikuweko ulimwenguni,
Huyo neno alikuweko ulimwenguni,
ingawa ulimwengu uliumbwa kupitia kwake,
ingawa ulimwengu uliumbwa kupitia kwake, ulimwengu haukumtambua.
haukumtambua.
Neno ni Yesu Kristo. Rejelea tena tafadhali.
Huyo neno alikuweko ulimwenguni,
Yesu alikuwa ulimwenguni.
na ingawa ulimwengu uliumbwa kupitia kwake.
Mpaka hapo tafadhali. Ulimwengu uliumbwa. Ulimwengu uliumbwa kupitia kwake. Ulimwengu ni moyo wa mwanadamu. Ulimwengu ni mimi na wewe. Mungu anasema mimi na wewe tuliumbwa kupitia kwa Yesu Kristo. Uliumbwa kupitia kwa Yesu Kristo. Ndani maisha gani leo unaishi? Wamwishia nani leo? Nini kwa akili yako inazungumza kila saa? Nini inakuchoma? Inakuchoma, inakuchoma. Umtumikie nani? Flesh, mwili ama Yesu Kristo alikuumba? Mungu anasema yeye ana uwezo wa kufanya kila kitu, lakini amechukua uwezo wake akaweka kwa mwana na akamuumba mwanadamu kupitia mwana ambaye ni Yesu Kristo na kwa ajili ya Yesu Kristo. Weka chini maisha yako, yaweke chini kabisa, umtumikie muumba wako. Hakuna kitu kibaya kama kuishi wakati umepoteza mwelekeo wa kwa nini umeumbwa. Hakuna kitu kibaya zaidi ya hiyo. Hata afadhali mnyama. Itakuwa unajiishia tu. Itakuwa unajiishia tu. Nimetambua na nazidi kutambua na uzidi kutambua. Mungu ameweka utimilifu wake kwa Yesu Kristo na akatuumba kwa Yesu Kristo kwa ajili ya Yesu Kristo. So yafaa nimtumikie nani kila wakati? Yesu Kristo. Nikifanya kazi, ukifanya kazi kwa mikono na ukijua kwa moyo wako unamtumikia Yesu Kristo. Uliumbwa kwake yeye na kwa ajili ya yeye. So mwenye dhambi akiendelea kujivuta, kujivuta, kujivuta atachomwa. Kwa nini? Aliumbwa kupitia Yesu Kristo na Yesu hajaumbwa ndani yake. Na utamtumikia Yesu Kristo na mwisho wa siku utasimama mbele ya kiti cha enzi cha Yesu Kristo na atakuhukumu. Hata kiti cha enzi amepewa Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Uliumbwa kupitia yeye na kwa ajili yake. Utatoa hesabu, nitatoa hesabu. So hakuna kurelax kama mwenye dhambi. Hakuna kurelax kama mtakatifu, kwa sababu kama wewe si a faithful servant, mtumishi ambaye ni mwaminifu, hauingii mbinguni. Chunga. Naweza kuanza kwa roho na nikamaliza kwa mwili. Haimaanishi ukiokoka umeokoka. Inamaanisha umeokolewa ndio, kuna roho ya Mungu ndio, na lazima utembee kwa roho. Hawezi kuanza kwa roho na ukabaki tu kwa roho na unatembea kwa mwili. Hapana, unaanza kwa roho na unaweza kwenda kwa mwili na ukatupwa jehanamu. Kusudi la kuumbwa kwako na kwangu. For, by Christ, for Christ. By ni kwa, by kwa, for ni kwa ajili. Yaani ukaumbwa kwa Yesu na kwa ajili ya Yesu. Full stop. Mama, tuko pamoja? Hiyo tu, hiyo ndio kusudi la mwanadamu duniani. Ukipoteza hiyo, hata mbwa ni afadhali. Yaani wewe utakuwa, mimi na wewe tutakuwa tu bure kabisa. For, samani, by Christ kaumbwa na for Christ. So kama uko kwa dhambi nafaa ujue, yafaa by Christ na for Christ. Ujue haya maisha naishi, sistahili kuishi hivi na sikuumbwa niishi hivi. Uliumbwa umtumikie Kristo Yesu kwa sababu uliumbwa kwa Kristo Yesu. Hakuna chingine. Tafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote utazidishiwa. Ni nini unatafuta sana? Nini nakufunga mpaka usimtafute Mungu? Ni dhambi, Lydia? Ni nini unatafuta sana? So mpaka hapo natumai Mungu amenena kuhusiana na kwa nini tumeumbwa Na tumeumbwa kupitia nani? So acha tuangalie kitabu cha Mwanzo venye mwanadamu aliumbwa. Tumeona tumeumbwa kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo na kwa ajili ya Yesu Kristo. So acha tuangalie Mwanzo 1 mstari wa 26.
Mwanzo 1 mstari wake wa 26. Ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe vyote watambao juu ya nchi.
Rejelea tena.
Ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ndipo Mungu akasema, mpaka hapo ni sawa. Mungu akasema, mwanadamu aliumbwaje kupitia Yesu Kristo? Mwanadamu aliumbwaje kwa Yesu Kristo? Mungu kabla auumbe mwanadamu alisema. So Mungu ndo alisema na tumfanye mwanadamu. So kuna neno ambalo lilitangulia. Kuna neno ambalo Mungu alitamka Lydia. Tumuumbe Lydia, tumuumbe Petro, tumuumbe Moses, tumuumbe Faraja, tumuumbe Abraham, tumuumbe Wilfrida. Mungu alisema tumuumbe. Mungu ndo alisema tuumbe. Hili neno ndio Yesu Kristo. Hili neno Mungu amesema ndio Yesu Kristo. Mwanadamu aliumbwaje kwa Yesu Kristo? Mungu alisema tumuumbe mwanadamu. Hili neno ndio Yesu Kristo. Alafu Mungu anashuka chini, anachukua mchanga, mavumbi, anaanza kutengeza. Matendo yanaonekana, mwanadamu anaonekana, lakini mwanadamu ameumbwa kwa Yesu Kristo, kwa ajili ya Yesu Kristo. Kivipi? Mungu alisema na tumuumbe mwanadamu. Na tumuumbe Karo. Hilo ni neno. Na Mungu hakuwa peke yake. Biblia ya Kimombo inasema let us. Let us. Let us inamaanisha Mungu alikuwa na mtu. Wakimuumba mwanadamu, Mungu alikuwa na mwanawe neno wakimuumba mwanadamu. Mwanadamu ameumbwaje kwa Yesu Kristo? Mungu kabla amuumbe mwanadamu, Mungu kabla amuumbe mwanadamu alisema na tumfanye mwanadamu, tumfanye mtu. Hili neno la tumfanye ni Yesu Kristo. Kiangalia Yohana 1 mstari wa kwanza, hilo neno.
Yohana 1 mstari wake wa kwanza.
Naam.
Hapo mwanzo alikuweko neno.
Hapo mwanzo alikuweko neno.
Huyo neno alikuwa pamoja na Mungu.
Neno alikuwa pamoja na Mungu,
Naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa ni Mungu. Mstari wa 2 na 3.
Tangu mwanzo huyo neno alikuwa pamoja na Mungu.
Tangu mwanzo, tangu kwa uumbaji, neno alikuwa pamoja na Mungu. So tuko na Mungu anasema na tumfanye mwanadamu, na tuko na neno. Mungu anasema neno alikuwa pamoja na Mungu. So neno ni Yesu Kristo, Lydia. Mungu alikuwa Abrahamu, Isaka na Yakobo, na kuna neno hapa ambaye ni Yesu Kristo. Na Mungu akitaka kumuumba mwanadamu alisema na tumfanye mtu. Mungu alitanguliza neno ambaye neno ni Yesu Kristo.
Vitu vyote viliumbwa kwa yeye,
Vitu vyote viliumbwa kwa neno,
wala pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbwa.
wala pasipo neno, pasipo neno hakuna
Chochote kilichoumbwa
chochote kiliumbwa ambacho kimeumbwa.
ambacho kimeumbwa.
So kila kitu kiliumbwa kupitia Yesu Kristo, na hakuna chochote ambacho kimeumbwa hakijaumbwa kupitia Yesu Kristo. Kama kijaumbwa ni kwa sababu hakikuumbwa kupitia Yesu Kristo, na kama kimeumbwa kiliumbwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Mwanadamu aliumbwa kwa Yesu Kristo. Mungu kabla amuumbe mwanadamu alisema na tumfanye mtu. Hii tumfanye mtu ni neno lililotoka kwa kinywa cha Mungu, na hili neno ndio Yesu Kristo. Mstari wa 10 tafadhali. Yohana 1 mstari wake wa 10.
Yohana 1 mstari wake wa 10. Huyo neno alikuweko ulimwenguni,
Neno alikuweko ulimwenguni,
na ingawa ulimwengu uliumbwa kupitia kwake,
na ingawa ulimwengu ambaye ni mwanadamu, ulimwengu ni mwanadamu, aliumbwa kupitia kwa Yesu Kristo.
Lakini ulimwengu haukumtambua.
Lakini mwanadamu hamtambui Yesu Kristo. Mwanadamu hamtambui muumba wake. Karo. Mwanadamu hamtambui muumba wake. Mwanadamu gani hamtambui muumba wake? Huyu mwanadamu anaonekanaje? Yuko katika toba na anachukulia tu mzaha. Anachukulia tu mzaha. Afahamu kwamba aliumbwa kwa Yesu Kristo na kwa sababu ya Yesu Kristo. So anafaa press on kwa uwezo wa Mungu kwa kila ambacho anakisikia. Inafaa azidi kusikia neno, azidi kusoma, azidi kugeuka kutoka kwa kile kiovu. Kumsahau muumba wake ni sawa na sijui nimeumbwa by Christ na for Christ, naishi tu. Huyu mtu amemsahau muumba wake. Naishi tu. Na pia wale wameokoka wanaweza sahau muumba wao. Wanafurahi wakitoka kwa maji, lakini hawatambui kwamba wanaweza kutembea katika mwili. Wagalatia walianza na Kristo, walianza na muumba wao. Alafu wakifika mahali wakamwacha muumba wao, wakaingia katika mwili. Walianza katika roho, wakaingia katika mwili. Hii inafanyika pia katika watakatifu. Kwa sababu gani? Ukipoteza purpose ya kwa nini uliumbwa, na uliumbwa nani alitaka uumbwe, mapenzi ya nani uko hapa duniani na unamwishia nani? So neno ni Yesu Kristo. Tukiangalia Revelation 19:13, usifunge John, usifunge Yohana 1 mstari wa 10, Ufunuo 19 mstari wa 13.
Kitabu cha Ufunuo 19 mstari wake wa 3. Amevaa joho lililochovwa katika damu.
Yesu amevaa joho lililochovya katika damu.
Amevaa joho lililochoviwa katika damu,
Yesu amevaa joho lililochoviwa katika damu,
na jina lake ni Neno la Mungu.
na jina la Yesu ni neno la Mungu. So Mungu akisema na tumuumbe mwanadamu, na tumuumbe Lydia, na tumuumbe Moses, na tumuumbe Morris, na tumuumbe Abraham, tumuumbe Petro. Mungu akisema tumuumbe Maita, tumuumbe Karo, hili neno ni Yesu Kristo. So kuumbwa kwa Yesu Kristo ni Mungu alisema tumuumbe mwanadamu. So Yohana 10, Yohana 1:10, tumeona ufunuo, Yesu ni neno la Mungu. So katika neno la Mungu mwanadamu aliumbwa. Hii ndio kuumbwa kwa Yesu Kristo. So kama Lydia inafaa ufikirie hivi na watakatifu pia wafikirie hivi. Kuumbwa kwako kulitokana na neno la Mungu. Neno la Mungu ni takatifu. Neno la Mungu ni safi. Neno la Mungu ni la haki. Neno la Mungu halina mawaa. Ulitengezwa kupitia neno la Mungu safi kamilifu. Then inafaa uishi maisha kiasi gani? Inafaa ugeuke kutoka kwa uovu kiasi gani? Urudi katika purpose of your existence. Urudi katika madhumuni, maksudi ya uumbaji wako na kuishi kwako. Zaisoma tukisonga mbele.
Kitabu ni cha Yohana 1 mstari wake wa 10. Huyo neno alikuwepo ulimwenguni, na ingawa ulimwengu uliumbwa kupitia kwake, haukumtambua.
Ya neno ni Yesu na mwanadamu aliumbwa kupitia kwa Yesu Kristo. So kile kitu ambacho tunafaa tuangalie, neno la Mungu lilituonya katika Kutoka. Neno la Mungu ni huyo Yesu Kristo. Naweza kusoma Kutoka 20:1. So ujiangalie ni wapi unapotea. Nijiangalie ni wapi napoteza kusudi la existence. Ni wapi wapoteza kusudi la kuumbwa kwako. Unaweza soma tafadhali?
Kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wake wa kwanza. Ndipo Mungu akasema maneno haya yote.
Ndipo Mungu akasema maneno haya yote. Tumeona katika Mwanzo 1:26 Lydia. Mwanzo 1:26. Mungu akasema na tumuumbe mwanadamu. Neno likatoka kwa kinywa cha Mungu. Neno ni Yesu Kristo, mwanadamu akaumbwa. Sawa sawa. So Mungu anasema pia katika Kutoka, hili neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu bado ni Yesu Kristo. Hili neno Lydia ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu ni Yesu Kristo. So ni wapi umepotea? Umepoteza kusudi la kuishi kwa neno hili ambaye ni Yesu Kristo. Mstari wa 3 Kutoka 20:3
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
mpaka hapo. Usiwe na miungu mingine ila Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Haukuumbwa kwa miungu mingine utumikie miungu mingine. Uliumbwa kwa Yesu Kristo, kwa ajili ya Yesu Kristo. So ni miungu gani ambayo bado iko kwa moyo wako? Miungu inaweza kuwa fedha, miungu inaweza kuwa maisha matamu, miungu inaweza kuwa tamaa za mwili, miungu inaweza kuwa chochote ambacho kinafurahisha mwili wako ama kina preoccupy, kinajaza katika mind yako, katika mawazo yako. Hicho ndio kimekusukuma kabisa kila wakati. Inaweza kuwa watoto, inaweza kuwa hata ndoa, inaweza kuwa hata kazi. Mungu anasema ni Yesu huyo. Anakuambia usiwe na miungu mingine. So kama niko na kitu ambacho nimekipatia muda mwingi, nguvu nyingi, akili nyingi, Yesu anasema umepoteza mwelekeo kwa yule aliyekuumba. Hukuumbwa kwa fedha na fedha kwa ajili ya fedha. Dhahabu na silva ni za nani? Ni za Bwana. Anasema kwanza mtafute Yesu Kristo, zingine zote atakupatia. Kwa nini hatupati? Ni kwa sababu hatumtafuti Yesu Kristo, ndio maana tuzipati. Na hatutaki kushuka tuseme kweli hatuzipati kwa sababu hatumfuati Yesu Kristo. Tutubu, tumfuate Yesu Kristo tuzipate. Tuendelee kung'ang'ana hapo. Usiwe na miungu mingine. Mwenye dhambi anafaa jiangalie. Mwenye dhambi uko na miungu mingine kwa sababu ana Kristo katika moyo wake. Na usitosheke kwa sababu kuna miungu ambayo iko ndani yako inaitwa dhambi. Mstari wa 4.
Usijitengenezee sanamu kwa umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji.
Ya usijitengezee sanamu wala usisujudie. Neno linatoka kwa kinywa cha Mungu ni Yesu Kristo. Muumba wako uliumbwa kwa Yesu Kristo, kwa ajili ya Yesu Kristo. Anakuambia usiwe na sanamu. Usiwe na sanamu. Lidia, kiri mbele za Bwana, geuka, wachana nazo, chochote kile ambacho kinakuzuia Kristo. Mungu anasema hiki sikitaki kiondoe. Yesu anasema hivi. Na kama niko na sanamu, nimepoteza maana ya kuumbwa na maana ya kuishi. Uliumbwa kwa Yesu Kristo, umepoteza sanamu. Mstari wa 7
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
mpaka hapo ni sawa. Mtu yote ambaye anataja bure jina la Bwana kwa kuapa ama kwa kuendelea katika uovu, amepoteza kusudi la muumba wake. Uliumbwa kwa Yesu Kristo, kwa ajili ya Yesu Kristo, si kwa uongo ama kwa kuishia uovu. Hukuumbwa hivyo Moses, hukuumbwa hivyo Lydia, hukuumbwa hivyo Karo. Uliumbwa kwa Yesu Kristo na kwa ajili ya Yesu Kristo. Basi inafaa usiwe na miungu yoyote ile. Usilitaje jina la Mungu bure, usiape katika udanganyifu. Kila alitaja jina la Yesu Kristo lazima aepukane Lydia, aepukane na uovu. Na kama nataja jina la Yesu na sijaepukana na uovu, ina maana mimi nimepoteza maksudi ya kuishi. Next, unaweza soma mstari wa 8.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ya Mungu anakuambia, ananiambia ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Mwenye haki anaambiwa akumbuke siku ya Sabato na itakase. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Usifanye kazi yoyote katika hiyo siku kwa uwezo wa Bwana. Mungu amekupatia siku 6. Kwenda kinyume na Sabato ya Bwana ni kupoteza maksudi ya kuishi kwako. Unapoteza maksudi ya kuishi kwako. Mwenye dhambi hawezi kuiweka Sabato, amepoteza maksudi. Amepoteza maksudi ya Bwana wake ambaye ni Yesu Kristo. So inafaa ukiri na utamani kwa uwezo wa Mungu. Utamani katika moyo wako kuunganishwa Lydia na muumba wako ili uweze kuweka Sabato ya Bwana. So kwenda kinyume na amri ni kwenda kinyume na muumba wako kwa Yesu Kristo. Kwa ajili ya Yesu Kristo tukaumbwa. So kwenda kinyume na neno la Bwana ambalo ni amri ya Bwana Ni kwenda kinyume na muumba wako na unapoteza existence yako. Unaweza kusoma mstari wa 12.
Waheshimu baba yako na mama yako,
Mungu anasema uheshimu baba yako na mamako. So kama umheshimu babako au umheshimu mamako, umepoteza makusudi ya muumba wako. Kiona mtu anatukana wazazi, heshimu wazazi, aidha wa kiroho, aidha wa kimwili, aidha wa serikali. Mtu ambaye anaishi haheshimu wazazi, huyu mtu amepoteza makusudi ya kwa nini ameumbwa. So mtu anakuwa muovu, anakuwa mtu hafai hata afadhali mbwa aliyekufa zaidi ya yeye ama zaidi ya mimi. Kwa nini? Anajua makusudi aliumbwa kwa Yesu Kristo na kwa ajili ya Yesu Kristo, na atii Yesu Kristo muumba wake, hatii neno la Bwana. Mwenye dhambi sehemu yoyote ile ambao waenda kinyume na amri hizi, ujue unapoteza, umepoteza tayari, na usizidi tena kupoteza. Geuka, heshimu wazazi kwa uwezo wa Mungu. Kiri, tubu, acha. Kiri, tubu, acha. Warudiaje kwa muumba wako? Lazima utubu, lazima ugeuke, lazima ukiri na lazima uachane nayo. Si kila siku naambiwa tu tabia moja, ama naambiwa tabia moja tu kila siku. Kila siku ni tabia moja, tabia moja. Sasa umepoteza kusudi la muumba wako, na hata afadhali mbwa aliyekufa zaidi ya mimi na wewe. Kama tutakuwa tunaona hili ndio kusudi la muumba wangu ambaye ni Yesu, nimeumbwa kwa Yesu, kwa ajili ya Yesu, lakini naisha maisha yangu. Watakatifu watafanya uinjilisti Kenya nzima, lakini uko chini ya hasira ya Bwana na huo uinjilisti unafanya. Kwa nini? Umepoteza kusudi la muumba wako, hautii neno lake, sitii neno lake. Itakuwa ni uinjilisti ambao Mungu haubariki. Uinjilisti Mungu anautaka uwe vipi? Umeunganika na muumba wako, unamtii muumba wako ambaye ni Yesu Kristo. Uliumbwa kwa Yesu na kwa ajili ya Yesu Kristo, na unamuisha Yesu Kristo hivi. Mimi nijichunguze, wewe ujichunguze pia. Ni neno la kujichunguza. Naweza soma mstari wa 13.
usiue,
Mungu anasema usiue, usiue, na anamaanisha usiue, usitoe mimba. Mtoto ambaye anatoa mimba amepoteza kusudi la kwa nini aliumbwa. Usiue kwa kuchukia kwa moyo, usiue katika kumwaga mbegu za kiume chini kama Onan alizimwaga chini, kitu ambacho inaitwa masturbation ama punyeto. Mungu anasema huu ni uuaji, na Mungu hapendezwi na uuaji. So mtoto ambaye yuko katika kuavia mimba, kutoa mimba, kuchukia katika moyo ama kuua katika mwili, Mungu anasema huyu amepoteza kusudi la kwa nini anaishi.
usizini,
Mungu anasema usizini. Haujaumbwa kupitia kuzini. Hujaumbwa kwa kuzini na kwa ajili ya kuzini. So inafaa ujiangalie, inafaa nijiangalie. Uliumbwa kwa Yesu na kwa ajili ya Yesu. So si kwa kuzini na kwa ajili, si kwa kuzini na kwa ajili ya kuzini. Si kwa kulewa kwa ajili ya kulewa. Uliumbwa kwa Yesu kwa ajili ya Yesu. So inafaa umtumikie Yesu. Nafaa nimtumikie Yesu. Chochote ambacho nakitumikia, nijiulize kwanza, niliumbwa kwa hichi? Kama sikuumbwa kwa hichi, kiri mbele za Bwana, wachana nayo, Karo, wachana nayo. Uliumbwa kwa Yesu, kwa ajili ya Yesu. Mtumikie Yesu Kristo. Tubu dhambi, geuka kutoka kwa dhambi, wachana nazo kwa uwezo wa Mungu. Weka imani kwa Yesu Kristo. Uoshe, utakaswe, maisha masafi, maisha mapya. Urudi kwa kusudi la Muumba wako. Next.
usiibe,
Mungu anasema usiibe, hujaumbwa kwa uwizi ili kwa ajili ya uwizi. So kama waiba, umepoteza kusudi la Muumba wako. Kuiba. Hatujaumbwa tuibe. Next.
usimshuhudie jirani yako uongo,
Hatujaumbwa kwa uongo kwa ajili ya uongo. Si kwa uongo kwa ajili ya uongo. Haujaumbwa kwa uongo kwa ajili ya uongo. So unaposema uongo inamaanisha umepoteza kusudi la Muumba wako na umepoteza kusudi la kuishi. Umepoteza. So sifai kabisa. Sifai kupatikana kwa uchafu kama hizo, kwa sababu sikuumbwa kwa hizo. Sikuumbwa niendelee katika hizo. Hizo ni vitu na confess mbele za Bwana kwa Yesu Mungu, unaachana nazo, usitolerate vitu kama hivyo. Dhambi unaweza kuitolerate. Unaweza kutaka tu ikutawale.
Maana umepewa kitu ambacho inaitwa self will. Uko na will ndani yako ya kutaka kuendelea kwa uwezo wako na kutaka uiwache kwa uwezo wa Mungu. Hiyo iko ndani yako na iko ndani yangu. Self will. Hiyo Mungu amekupatia Lydia. Hiyo uko nayo. Mama uko nayo hiyo. Self will. So kama ubadiliki si kwa sababu Mungu hataki kukubadilisha, ni kwa sababu hujampa Mungu nafasi ya kukubadilisha. Self will. Ndio maana walevi wanaweza enda 10 kwa crusade, wawili wakabadilika, wanane wakabaki hivyo hivyo. Washerati wanaweza enda watano, makahaba watano wanaweza enda kanisani wakakaa, baada ya muda wanne wakabaki hivyo hivyo, wakarudi kwa ukahaba, mmoja akawacha ukahaba na akaendelea kuishi. Kwa nini? Will, huyu kahaba anaenda anasema Mungu nisaidie. Siutaki tena ukahaba. Sina nguvu ya kuacha. Mungu nisaidie. Mungu anaangalia huyu anataka kuacha, anampa nguvu ya kuacha. Toba. Uzuri ya kiungu toba, na anampatia wokovu. Anaokoka kahaba, Lydia. Kahaba anaokoka. Mlikuja ngapi? Tulikuja watano. Wanne wako wapi? Walirudi huko huko. Yeye alipata neema akaokolewa. Kwa nini? Alikuwa hataki maisha hayo. Unaweza soma next.
Usitamani nyumba ya jirani yako.
Usitamani nyumba ya jirani yako. So kama umekuwa ukiishi maisha haya, tamaa, nataka niwe kama fulani, nataka niwe kama fulani, nakimbiza na fulani, Mungu anakuambia no, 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 no. Usitamani. Kitu ambacho unafaa utamani Lydia, ni utamani Kristo muumba wako uliyeumbwa kwa yeye na kwa ajili yake aumbwe ndani ya moyo wako. Hiyo ndio inafaa tamanio ya mwenye dhambi. Hiyo ndio tamanio. Karo Moses, hiyo ndio inafaa tamanio. Na kama hiyo si tamanio, basi umepoteza maksudi ya muumba wako. Umeyapoteza. Na nini imefanya upoteze? Kuna kitu unapenda zaidi ya muumba wako. Geuka kutoka kwa hizo. Naweza kuangalia next. Oh, sawa. Mishi hapo. So hii ni yale ambayo Mungu anatuonyesha mtu yote ambaye anatembea katika hali hiyo amepoteza mwelekeo. Then umekuwa ukiishi vipi? Kaa chini ujioje. Umekuwa ukiishi vipi? Maisha yako yamekuwaje? Je, maisha yangu pia yamekuwa vipi? So ukiangalia Mwanzo 1:26, Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu aliposema, unaweza kusoma Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1 mstari wake wa 26.
Naam.
Ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki na baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote, na juu ya viumbe wote watambaao juu ya nchi.
Sawa. Mungu aliposema, Lydia, hapa tuwe makini, hicho chakula kimekuwa zaidi ni cha watakatifu na pia wenye dhambi. Lakini mahali tunavyoelekea sasa, tunaelekea kwa mwenye dhambi halisi na pia mtakatifu anahusika. So Mungu aliposema na tumuumbe mwanadamu, Mungu aliposema na tumuumbe Karo, Mungu akaenda, ili neno ni Yesu, Mungu akashuka akachukua mavumbi Lydia, akachukua mavumbi akatengeza Lydia. Mungu akamtengeza Lydia, Adam akatengezwa. Mwanzo 2 mstari wa 7, Mungu anafanya kazi. Unaweza kusoma tafadhali. Baada ya Mungu kusema neno la imani, kusema ambaye ni Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo tumeumbwa, Mungu akashuka chini akakusanya mavumbi. Mwanzo 2 mstari wa 7, mwanadamu anaumbwa.
Kitabu cha Mwanzo
2 mstari wa 7.
2 mstari wake wa 7. Bwana alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi,
Mungu baada ya kusema na tumuumbe mwanadamu, Mungu akashuka akachukua mavumbi ya ardhi. Endelea.
akampulizia pumzi ya uhai puani mwake,
Akampulizia pumzi mwanadamu, akapuliziwa pumzi ya Mungu,
naye mtu akawa kiumbe hai.
mtu akawa kiumbe hai. So, njia mbili Mungu amefanya. Mara kwanza amesema tumuumbe mwanadamu. Mara pili akashuka akaanza kufanya kazi. Kazi.
Akachukua mavumbi akamtengeza Adam. So Adam aliumbwa kwa Yesu Kristo na kwa ajili ya Yesu Kristo. So Adam akiumbwa ana dhambi. Ni kwa sababu gani Adam ana dhambi, Lydia? Adam ameumbwa mtakatifu, ameumbwa kwa Yesu Kristo na kwa ajili ya Yesu Kristo. Yesu ni msafi. Mungu akimtengeza mwanadamu, mwanadamu ni msafi kabisa, hana uchafu. Kwa nini? Ameumbwa kwa Yesu Kristo na kwa ajili ya Yesu Kristo. So mwanadamu hakuwa na dhambi. Ukiangalia Mwanzo 2 mstari wa 19. Adam alipoumbwa kwa Yesu Kristo, mimi na wewe tuko kwa viuno vyake. Lydia, wanadamu wote Karo walikuwa kwa viuno vya nani? Vya Adamu. So uliumbwa mtakatifu ukiwa kwa kiuno cha Adamu, kwa sababu umeumbwa kwa Yesu Kristo na kwa ajili ya Yesu Kristo. So mwanadamu aliumbwa mtakatifu 100%. Kwa nini ni mtakatifu? Ameumbwa kwa Yesu Kristo. Yesu ndio material. Lydia, Yesu ndio material. Material ni kama hii nyumba, mawe ndio material, simiti ndio material. So Yesu ndio anakuwa material ya kutengeza mwanadamu. Yesu ni mtakatifu. Ile material itatengezwa kwa Yesu na kwa ajili ya Yesu itakuwa takatifu kama Yesu mwenyewe. Huu ndio mwanzo wa mwanadamu. Huu ndio mwanzo wa uumbaji wa mwanadamu. Hivyo ndio uliumbwa Moses ukiwa ndani ya Adam. Naweza kusoma Mwanzo 2 mstari wa 19.
Basi Bwana Mungu alikuwa amefanyiza kutoka ardhi wanyama wote wa porini
Bwana Mungu alikuwa amefanyiza kutoka kwa ardhi wanyama wote wa porini na ndege wote wa angani.
na ndege wote wa angani, akawaleta kwa huyu mtu aone atawaitaje.
Mungu akachukua wanyama akawaleta kwa Adam. Mungu akachukua wanyama akawaleta kwa Adam. Aone. Mungu amechukua wanyama amewaleta kwa Adam. Aone Adam atawaitaje. Mungu anataka kuona akili yake ya Mungu ni sawa na ya Adam. Mungu anataka kuona roho iliyo ndani ya Mungu ni sawa na ile iko ndani ya Adam. Mungu anataka kuona moyo ulio ndani ya Mungu ni ule uko ndani ya Adam. Je, Mungu anataka kuona Adam ameumbwa kwa Yesu Kristo na kwa ajili ya Yesu Kristo. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa ndani ya Adam. Leo inafaa uhuzunike ukiwa unazungushwa na dhambi. Leo inafaa uhuzunike ikiwa unaishi maisha machafu. Uangalie kwamba haya si maisha yangu. Niliumbwa mtakatifu mkamilifu kama Mungu mwenyewe kwa Yesu, kwa ajili ya Yesu Kristo. Na sasa naishi vipi? Yafaa uone ni wapi umeangukia. Ukumbwa na kiburi. Kiburi kinatoka wapi? Je, unataka kuendelea na kiburi ama mafarakano ama chuki, hasira, ulevi, uzushi, usta? Hizi si sehemu ya mwanadamu. So inafaa nijione kama niko hapa, nijue hii si nafasi yangu ya kuwa hapa. Nijue si kuumbwa hivi, niliumbwa kwa Yesu Kristo na kwa ajili ya Yesu Kristo. Huzunike Lydia. So Adam aliwapa majina. Mungu analeta mbuzi. Anaangalia, Mungu anasema huyu ni mbuzi kwa moyo wake. Adam anasema Mungu, huyu ni mbuzi. Mungu anasema ni hivyo Adam, ni hivyo, ni hivyo mwanangu. Mungu analeta chura. Adam anaangalia, huyu ni chura. Mungu anasema mwanangu, ni hivyo hivyo, hujakosea. Kwa nini? Hivyo ndio mwanadamu aliumbwa. Hivyo ndio niliumbwa na ndio niliumbwa. Na kama ufanani hivyo, inafaa ujiulize, mimi nafanana na nani? Na nastahili nifanane na nani? Inafaa uamke. Inafaa uamke. Nami pia niamke zaidi. Naweza kusoma tena.
Basi Bwana Mungu alikuwa amefanyiza kutoka ardhi
Bwana Mungu alifanyiza kutoka ardhi
wanyama wote wa porini
wanyama wote wa porini na ndege wote wa angani.
na ndege wote wa angani, akawaleta kwa huyu mtu
Mungu akawaleta kwa huyu mtu.
aone atawaitaje.
Mungu aone atawaitaje.
Nalo jina lolote alilokiita
Jina lolote Adam alipoliita,
kila kiumbe hai likawa ndilo jina lake.
kila kiumbe hai likawa Karo, likawa ndilo jina lake. So ile akili ya Mungu iko ndani ya Adam. Kwa nini Adam ameumbwa kwa Yesu Kristo, kwa ajili ya Yesu Kristo? Mungu akasema kila kitu iko sawa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20.
Hivyo Adamu akawapa majina wanyama.
Adam akawapa majina wanyama. Adam anawapa majina wanyama, anawapa majina wanyama. Leo unapatia majina nani? Uzinzi, waitwa uzinzi. Uchawi, wakubaliana nao, waitwa jina gani? Mlevi, hilo si jina lako. Adam akupatia jina kama hilo wanyama. Mnyama anapewa jina na Adam safi kabisa. Ni aje wewe ambao ulikuwa ndani ya Adam, mimi nilikuwa ndani ya Adam, na kwa jina ambalo ni ovyo kabisa. Na maana kuna mahali nafanya nijifikirie, nimepoteza maumbile niliyoumbiwa, nimepoteza kusudi yule ambaye tuliumbwa kwa yeye na kwa sababu yake. Hakuna mnyama anaitwa mlevi, hakuna mnyama anaitwa mzinzi, hakuna mnyama anaitwa shoga, hakuna mnyama anaitwa lesbian, hakuna mnyama anaitwa mwenye kiburi, hakuna. Ni aje mimi napatikana na hicho? Na ni aje nataka kuendelea kuwa nacho? Weza soma. Endelea tu mahali umefika.
21.
Yeah. Umemaliza 20. Asante. So Adam alikuwa mtakatifu hivyo. Mimi na wewe pia tulikuwa hapa. Manake Adam akitenda dhambi Lydia, wewe pia unahesabia hiyo dhambi. So Adam akiwa mkamilifu, ina maana ulikuwa kwa viuno vyake, ilikuwa kwa viuno vyake, ilikuwa tunahesabiwa ukamilifu hivyo. Hapo ndio uliumbwa Moses, hapo kwa Adam. So maumbile hayakuwa mara moja. Hapa tunafaa tuelewe Lydia. Maumbile hayakuwa mara moja, Karo. Maumbile hayakuwa mara moja. Mungu aliumba kila kitu safi. Lakini shetani naye pia akaja akaumba. Lydia, shetani akaja akaumba. So mwanadamu akawa sasa hajaumbwa kwa mfano wa Mungu, akawa kuna mfano wa shetani umeingia, akawa ameumbwa na mfano wa shetani. So kifano huu mfano Mungu atakuweka jehanamu. Shetani akaingilia wapi? Shetani akaingilia wapi akaumba? Mwanzo 2:16 na 17.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu,
Mungu akamwagiza mtu aliyeumbwa katika utakatifu.
akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani.
Mungu akamwambia Adam, Adam uko huru kula miti, matunda ya miti yote katika bustani.
Uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani,
Uko huru kula mti wa matunda yote katika bustani.
lakini kama usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya,
Lakini kama usile mti wa kujua mema na mabaya,
kwa maana siku utakapokula matunda yake,
siku utakapokula,
kwa maana siku utakapokula matunda yake
siku utakapokula matunda yake, Mungu anasema hakika utakufa.
hakika utakufa.
So Adam amepewa amri Lydia. Ameamua kaa katika bustani, ishi katika hilo amri. Miti yote kula. Adam ameumbwa kwa Kristo, kwa ajili ya Yesu Kristo. Mimi na wewe pia. 3 Mwanzo 3 mstari wa 6. Waweza soma 1 alafu uende 6. Mwanzo 3:1 alafu uende 6.
Kitabu ni cha Mwanzo 3 mstari wake wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini.
Nyoka. Nyoka ni nani? Nyoka ni Ibilisi. Nyoka ni Ibilisi. Nyoka alikuwa mwerevu. Shetani anaweka moyo wake kwa nyoka. Shetani kuna kitu anataka kuharibu. Shetani anataka kuharibu mpangilio wa Mungu alivyomuumba mwanadamu. Shetani anataka kuumba. Lydia, shetani anataka kukuumba. Shetani atafaulu kukuumba ila kuingiza katika ziwa la moto. So shetani anaingia kwa bustani ya Edeni. Nyoka ni Ibilisi. Ufunuo 21 mstari wa 7 inaeleza kuhusiana na nyoka. Mstari wa 4 inasema nyoka wa zamani, Ibilisi, aitwa Ibilisi. Ibilisi anaingia kwa bustani ya Edeni kufanya nini? Kumdanganya Eve na kumdanganya Adam. Mwanadamu sasa aumbwe si kwa mfano wa Mungu, si kwa mfano wa Yesu, si kwa Yesu, kwa ajili ya Yesu, au amume kwa yeye shetani na kwa ajili ya shetani kuanza kumtumikia. Mungu anaumba na shetani anaumba. Yesu alieleza kuhusiana na mfano parables. Akasema mwana alipanda mbegu nzuri, alafu ibilisi akaja akapanda mbegu mbaya, kukuonekana ngano na magugu. Magugu yametoka wapi? Bwana alipopanda wana wa Mungu, shetani pia alipanda wana wa ibilisi. Hapa ndio mpangilio Lydia wa kuumbwa kwa mwanadamu unaharibika na unachafuka.
Watu wanakuwa wameumbwa kwa shetani, kwa ajili ya shetani. Naweza soma 6.
Kitabu ni cha Mwanzo 3 mstari wake wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, ati kweli Mungu alisema kamwe msile matunda ya mti wowote bustanini? Mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma katika matunda yake akala. Pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
Yeah, 7.
Ndipo macho yao wote wawili yakafunguliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi, hivyo wakashona majani ya mti wakajifunika.
Yeah. Mwanadamu akawa amepotea. Ufunuo 12 mstari wa 4. Shetani amekuumba. Hii ndio hatari, kwa sababu kama utabaki na kuumbwa maumbile ya shetani, basi utamtumikia shetani na utamwisha shetani na utaisha jehanamu. Yafaa ukimbie. Naweza soma tafadhali Ufunuo?
Ufunuo 12 mstari wake wa 4. Mkia wake ukakokota theluthi ya nyota. Mkia wake ukakokota theluthi ya nyota zote angani na kuziangusha katika nchi. Ndipo lile joka likasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa karibu kuzaa, ili lipate kumla huyo mtoto mara tu atakapozaliwa.
Waweza soma mstari wa 9. Ufunuo 12:9.
Lile joka kuu likatupwa chini,
Lile joka kuu likatupwa chini.
yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani,
Yule nyoka wa zamani, yule nyoka wa zamani aitwaye Shetani,
aupotoshaye ulimwengu wote,
aupoteshaye ulimwengu wote,
akatupwa chini duniani,
akatupwa chini duniani,
yeye pamoja na malaika zake.
yeye pamoja na malaika zake. Hapa ndio mwanadamu alipoteza maumbile ya Mungu. Ikawa sasa Lydia, ikawa si mwanadamu ameumbwa kwa Mungu, mama, kwa Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo. Shetani ameweka neno lake pale. Mwanadamu akawa ameumbwa kwa shetani, nyoka wa zamani, na kwa ajili ya nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi shetani. Umtumikie shetani tu maisha yako yote. Hivi ndio mwanadamu akawa. Dhambi ikapata nafasi, Warumi 5 mstari wa 12. Dhambi ikapata nafasi kwa moyo wako Lydia. Dhambi ikapata nafasi. Moses, dhambi ikapata nafasi. Lile umbo la Mungu likawa limepotezwa kwa mwanadamu. Na hilo ndio mwanadamu yuko nalo akizaliwa. Naweza kusoma.
Warumi 5 mstari wake wa 12. Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja,
Dhambi iliingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja Lydia.
na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote,
Na kupitia dhambi hii Mungu anasema mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Warumi 3 mstari wa 23. Lydia, inafaa uone kuna kitu shetani aliumba. Uko umeumbwa kwa shetani kwa ajili ya shetani Moses.
Warumi 3 mstari wake wa 23.
Warumi 3:23.
Kwa kuwa wote wametenda dhambi
Mungu anasema sasa wote, wanadamu wote wametenda dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa. Lydia umepungukiwa, mama umepungukiwa, Moses umepungukiwa, Faraja umepungukiwa na utukufu wa Mungu. Umbo la Mungu likapotezwa kwa mwanadamu. Mwanadamu akiwa akizaliwa tu ni mwenye dhambi. Yaani dhambi unazaliwa nayo. Unakuwa muongo hata ukiwa tumboni. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Unakuwa muongo ukiwa tumboni. Kwa nini? Dhambi umezaliwa nayo. Dhambi nimezaliwa nayo. Dhambi imetoka wapi? Shetani aliingiza mkono wake. Kile ambacho Mungu amekiumba, shetani alikiumba tena, kikawa kiovu. Ikawa ni kwa shetani, kwa ajili ya shetani. Ndio maana mafarakano, uzushi, kelele, fujo, vita vinaendelea, matukano, watu hawajali wazazi.
Hivi sote nani aliweka mkono hapa? Shetani. Mungu aliumba, shetani akaja akaumba tena. Sasa tumebaki katika maumbile ya shetani. Unaweza kusoma hilo andiko?
Zaburi ya 51 mstari wake wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
Mimi nilizaliwa mwenye dhambi.
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama. Tangu nilipotungwa mimba kwa mama, Mungu anasema wewe ni mwenye dhambi sasa. Kwa shetani, kwa ajili ya shetani. Nione nataka niendelee kuishi hivyo na maumbile ya shetani. Nataka niendelee kukaa hivyo kama mtu ambaye aliumbwa kwa ajili ya shetani, kwa shetani na kwa ajili ya shetani. Shetani ambaye alikuumba hivyo. Naweza kuangalia waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 8. Waweza soma mstari wa 10 kwanza. Waraka wa kwanza Yohana 3:10 alafu 3:8.
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 10. Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu.
Kukawa na watoto wawili. Kukawa na watoto wa Mungu ambao tutawaangalia, na pia kukawa na watoto wa shetani. Shetani ameumba, Mungu ameumba.
Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu
Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu na pia watoto wa Ibilisi.
na pia watoto wa Ibilisi. Yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu,
Yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu,
wala yeye asiyempenda ndugu yake.
wala yeye asiyempenda ndugu yake. So Mungu anasema kuna watoto wawili, kukawa na mtoto wa Mungu na kukawa na watoto wa shetani. Lilia. Watoto wa shetani ni wale ambao wameumbwa na Ibilisi shetani. Ndani ya moyo wao kuna mbegu ya dhambi, alafu wanazitenda, wanatenda maovu. Naambiwa watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa shetani. Shetani aliumba, ndio aliumba. Watoto wa shetani wanakaa vipi? Mstari wa 8, waraka wa kwanza Yohana 3:8.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Yeye atendaye dhambi, yeye anayetenda dhambi, Mungu anasema huyu ni wa Ibilisi. Lidia, yeye anayetenda dhambi, yeye anayetenda dhambi Moses, Mungu anasema huyu ni wa Ibilisi.
kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa.
Kusudi hili Lidia, mwana wa Mungu alidhihirishwa. Kudhihirishwa ni Yesu kutolewa, Yesu kutolewa, Yesu kuletwa wazi. Ili
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa
kwa kusudi hili mwana wa Mungu analetwa wazi
ili aziangamize kazi za Ibilisi.
ili asiangamize. Anaangamiza wapi? Anaangamiza kazi za Ibilisi Lidia, katika moyo wako Karo. Moyo wako kuna kazi Ibilisi aliumba, ukawa mtoto wa Ibilisi. Mungu analeta Yesu ili Yesu aharibu hizo kazi za Ibilisi katika moyo wako. Yohana 8 mstari wa 44. Anza 41 kwanza na 44.
Kitabu ni cha Yohana 8 mstari wake ni wa 41. Maandiko yanasema, nyinyi mnafanya mambo afanyayo baba yenu.
Yesu anasema kuna mambo ambayo baba anafanya, kuna mambo ambayo Ibilisi anafanya. Alafu Yesu anaambia kizazi fulani, anaambia nyinyi mnafanya yale mambo ambayo baba anafanya ambaye ni Ibilisi. So kuna kitu ambacho shetani anafanya Lidia, na anataka kufanya kupitia wewe. Anataka kufanya kupitia wewe Moses. Anataka kufanya kupitia mimi. Yesu anasema nyinyi mnafanya mambo ambayo baba yenu anayafanya. Huyu baba ni nani? Mstari wa 44. Ikiwa umemaliza
Nyinyi mnafanya mambo afanyayo baba yenu.
41. Nyinyi mnafanya mambo yafanyayo baba yenu.
Wakamjibu, sisi hatukuzaliwa kwa uzinzi,
Kamjibu Yesu, sisi hatukuzaliwa kwa uzinzi.
tunaye baba mmoja, Mungu pekee.
Tunaye baba mmoja, Mungu pekee. Ni baba gani Yesu anawazungumzia?
44. Nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi.
Nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi. So Ibilisi ni baba. Lidia, Ibilisi ni baba. Ibilisi ni baba. Ana watoto wake.
Na watoto wake wamezaliwa na dhambi na wanataka kutenda matendo ya baba yao, matendo maovu, kutokuheshimu wazazi, kuishi maisha machafu, kuishi katika usherati, umalaya, kiburi, mafarakano, uzushi, husda, ulevi, bangi, sigara, mgokaa. Haya yote ni ya Ibilisi. Na wale wanayafanya, Yesu anasema watoto wa Ibilisi ni hawa. So shetani akawa anatutongoza. Mathayo 25:41.
Sijamaliza.
Asa.
Nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi,
Nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi.
nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu.
Mnataka kutimiza matakwa ya baba Ibilisi.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo, mwenye chuki, muuaji tangu mwanzo,
wala hakushikana na kweli, maana hamna kweli ndani yake.
wala hakushikana na kweli. Maana hakuna kweli ndani ya Ibilisi.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe,
Ibilisi anapodanganya anasema yale aliyo yake mwenyewe, si ya Mungu.
kwa maana yeye ni muongo na baba wa huo uongo.
Kwa maana Ibilisi ni muongo na baba wa huo uongo. Umeona watoto venye wameharibika. Watoto wameharibika ni kizazi cha nani? Cha Ibilisi. So nijiangalie na ujiangalie. Haikumpendeza Mungu. Mathayo 25:41. Ule moto ambao shetani ametengezewa. Shetani ametengezewa moto. Na shetani anasema siendi peke yangu. Shetani anasema siendi peke yangu, naenda na Lydia kama atatubu na kumwamini Yesu. Shetani anasema naenda na wengine. Haendi peke yake, kuna moto ametengezewa, lakini anasema niko na watoto wangu pia, naenda nao. Mathayo 25:41.
Kitabu cha Mathayo 25 mstari wake ni wa 41, maandiko yanasema, kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto,
Kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto.
ondokeni kwangu
Yesu anasema ondokeni kwangu. Mungu anawaambia ondokeni kwangu.
nyinyi mliolaaniwa,
Hao ni nani anaambiwa ondoke? Kuna watu wanaambiwa waondoke. Sawa, kuna watu wanaambiwa waondoke Lydia. Hili ni kundi la watoto wa Ibilisi. Hawa wanaambiwa ondokeni, ni wanadamu. Ni wanadamu. Watoto hawa wanaambiwa ondokeni. Endelea.
nendeni kwenye moto wa milele
Wanaambiwa waende kwenye moto wa milele.
ulioandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake.
Moto ambao umeandaliwa, umewekwa tayari kwa sababu ya Ibilisi na malaika zake. Ibilisi anaingia kwa huu moto, mama. Ibilisi anaingia kwa huu moto. Malaika zake wanaingia kwa huu moto. Na kuna watu hapo wanaambiwa ondokeni kwangu. Kuna watu wanaambiwa ondokeni. Tokeni. Ama kuna moto wa Ibilisi na malaika zake. Inamaanisha kuna watu hapa watoto wa Ibilisi mwishoni katika ziwa la moto. Mahali Ibilisi anawekwa baba, mahali malaika wanawekwa, wao pia wanawekwa. Shetani alikuumba ndani ya Adam, aliniumba ndani ya Adam ili niwe sehemu ya katika moto ambayo yeye atateketea na malaika zake. Lakini Mungu hakukuumba hivyo Lydia. Mungu hakukuumba na mpangilio hivyo Karo. Unaelewa? Ona mpangilio wa Mungu, akuweke paradiso, shetani anakuja anakuumba tena ili uweke wapi? Akuweke jehanamu. Na uko hapa duniani, uko duniani wafikiria nini Mungu akikuonyesha hivi? Toba yako inafaa ikae vipi? Mtakatifu unafaa utembee vipi? Unafaa umwisie nani? Shetani tayari tunavyoongea ashakuumba Moses. Lydia, shetani ashakuumba. Yesu anangoja hiyo siku akwambie ondoka kwangu. Babako ni yule. Na uko hapa duniani unasikia injili mama kaa. Ashakuumba shetani tayari. Moto uko hapo, wamgoja yeye na malaika zake. Lakini kuna kundi la tatu hapa linaambiwa ondokeni. Uko hapo sasa tunapoongea. Yule mtu yote ambaye hajaokoka yuko hapo. Mtumishi wote ambaye si mtumishi mwaminifu yuko hapo. Mungu anataka utoke hapo kwa toba Lydia. Utoke katika hilo kundi ambalo linaambiwa nendeni kwa baba yenu, uondoke hapo. So, tukiingia katika sehemu ambayo Mungu pia kwa ajili ya Yesu na kwa sababu ametuumba kwa Yesu, Mungu akaregesha Moyo wake tena kwetu. Elewa hii statement tafadhali. Lydia, Mungu akimtuma Yesu kwa wenye dhambi ni kwa sababu amewaumba kupitia nani? Yesu. So si kwa sababu yako, si kwa sababu yangu. Mungu ametuma kupitia Yesu. Mungu anampenda Yesu. Sawa? Mungu anampenda Yesu, Lydia. Mungu anampenda Yesu. Mungu kumtoa Yesu aje kwako si kwa sababu ya wewe, ni kwa sababu anampenda Yesu na amekuumba wewe kupitia Yesu. Na kile ambacho kimetolewa kwa Yesu ukaumbwa kinamhuzunisha Yesu. Waelewa? Akituumba, alituumba kupitia Yesu kwa ajili ya Yesu. Yesu akawa na furaha, ana furaha. Shetani alipotuumba tena, Yesu anahuzunika. Baba anaona. So Baba anasema hataki mwanawe ahuzunike na yeye pia ahuzunike. Anasema kile ambacho nilikitengeza kutoka kwa mwanangu na mtuma tena mwanangu nikitengeze tena.
Amen.
So hata Yesu kutumwa si kwa sababu yako, haustahili, si stahili. Ni kwa sababu mara ya kwanza Mungu alimtumia mwanae kutuumba sisi na akafurahi, mwanae akafurahi. Shetani akaja mara ya pili akatumba tena, mwanae akakasirika, akahuzunika, malaika wakahuzunika. Mungu akiangalia huzuni kwa moyo wa mwana, Mungu anahuzunika, anasema nitamleta mwanae niwaumbe tena kwa mara ya tatu. Mara kwanza ameumba Mungu, shetani akaja akaumba mara pili. Mungu akasema nitamuumba tena mwanadamu. Ndio maana Yesu anasema ni lazima tuzaliwe mara ya pili kupitia Yesu Kristo. Damu ya Yesu, kufa kwa Yesu, kuzikwa kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu Kristo, mwanadamu aumbwe tena.
Amen.
Yohana 1 mstari wa 10 ni kwa nini Mungu anamtuma Yesu? Alafu tusome Yohana 3 mstari wa 16.
Kitabu cha Yohana 1 mstari wake wa 10, maandiko yanasema huyo neno alikuwepo ulimwenguni,
Naam. Huyo neno ambaye ni Yesu alikuwa ulimwenguni.
na ingawa ulimwengu uliumbwa kupitia kwake,
Ingawa ulimwengu uliumbwa kupitia kwa Yesu Kristo, ulimwengu haukumtambua Yesu Kristo, ulimwengu haukumtambua muumba wake.
haukumtambua.
Lakini Mungu anasema ulimwengu aliumba kupitia nani? Yesu. So Mungu anajali nani? Yesu. Mungu anajali Yesu, inaanza hapo kwa Yesu. So usibaki hapo kusema mimi najua Mungu ananipenda, mimi na uko kwa dhambi. Mungu hakupendi wewe direct. Anakupenda wewe kwa sababu alikuumba kupitia Yesu Kristo pale bustani mwa Edeni. So anampenda Yesu na kwa sababu Yesu anahuzunika, tuliumbwa kwa ajili ya Yesu na kwa sababu ya Yesu, Yesu anahuzunika. Mungu anasema sitaki Yesu ahuzunike. Na yeye pia Mungu anahuzunika, anasema nitamtuma tena Yesu nifanye kazi ya uumbaji tena kupitia Yesu Kristo. So jiondoe hapo, haustahili. Jiondoe. Hata Yesu kutolewa ni kwa sababu Mungu anampenda Yesu na anapenda maumbile aliyoanza nayo. So unapata upendo kupitia nani? Yesu. So usijeke direct, mimi hata nikifanya hivi Mungu ananipenda. Mungu hakupendi wewe direct, anakuchukia, ananichukia. Alikuumba kupitia nani? Yesu. Kwa ajili ya nani? Yesu. Nani anahuzunika? Yesu. Matilio ya nani inaibika? Ya Yesu. Mungu anasema kwa ajili ya Yesu nitakuokoa. Kwa ajili ya nani? Yesu. Yohana 3 mstari wa 16.
Kitabu ni cha Yohana 3 mstari wake wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni huo ambao uliumbwa kupitia Yesu Kristo. Huo Mungu anasema niliupenda, niliupenda. Ehe.
hata akamtoa mwanawe pekee,
Hata akamtoa. Mungu ndiye akamtoa mwanawe wa kipekee
ili kila mtu amwamini asipotee,
ili kila mtu Moses amwaminie Yesu Kristo asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele.
Lazima uamini Yesu Kristo. Lazima uamini nini kwa Yesu Kristo, Lydia? Si kuamini katika ufahamu. Lazima uamini kuna kitu ambacho Mungu ametoa kwa moyo wako akaweka kwa Yesu Kristo na akakihukumu na akakiharibu ili uhesabiwe haki, ili uoshwe, ili utengwe na hiyo dhambi, ili uwekwe huru. Mungu akuumbe tena kwa damu ya Yesu Kristo, mauti ya Yesu Kristo, kuzikwa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mungu akuumbe tena.
Amen.
Kwa mfano Yesu Kristo. Lazima uamini kuna vitu vilitolewa. Lidia, inafaa uelewe hapa. Mwanamke mmoja alikuja kwa Yesu akawa analia. Elewa hapa mama. Akawa analia, mtoto wake yuko mbali, ana mapepo mtoto wake. Huyu mama yuko kwa Yesu analia, analia, analia. Yesu akamwambia imani yako ni kuu mama. Nenda, mtoto wako amefanya nini? Amepona. Huyu mama akija kwa Yesu alikuwa na kitu kabla aje kwa Yesu. Alikuwa anaamini akienda kwa Yesu mtoto wake atafanya nini? Atapona. So lile pepo kwa imani ya mama kwamba naamini ikienda kwa Yesu pepo mwanangu atatoka. Yesu akamwambia hiyo imani imemwondoa yule pepo.
Amen.
Umeelewa? So leo waja kwa Yesu, waja kwa Yesu, waja kwa neno. Njoo na imani kwamba naja kwa Yesu na naamini hii dhambi itatoka. Naamini hii tabia itaondolewa. Naamini huu uovu wale walionipatia yale ambayo nimetenda dhambi na uovu, Yesu atatoa. Ukija kwa imani na Yesu Kristo zitatolewa, zitatoka. Mwanamke mmoja alikuwa anatoka damu miaka 12. Lidia, miaka 12. Kwa nini tunaleta haya? Kuna venye umesikia kuhusiana na Yesu kuchukuliwa dhambi, kuchukuliwa dhambi, lakini kuna kitu unafaa uamini zaidi. Huyu mwanamke alikuwa anatoka damu, lakini kabla aende kwa Yesu akaamini nikishika kanzu ya Yesu Kristo nitapona. Sawa sawa. So akienda alikuwa na imani Lidia. Naenda kushika kanzu ya Yesu Kristo nipone. Na aliposhika kanzu ya Yesu Kristo alifanya nini? Alipona. Alipona kwa sababu ya nini? Imani aliyokuwa nayo. Kuna nini iko kwa moyo wako? Dhambi Lidia. Mungu anasema anaenda kukutanisha na Yesu Kristo.
Amen.
So moyo wako uwe tayari kwamba ninapokutana na injili ya Yesu Kristo, dhambi yangu itaondolewa na utaokoka.
Amen.
So Mungu akachukua dhambi zako akaziweka kwa Yesu Kristo. Isaya 53 mstari wa 6. Mungu akaweka dhambi zako. So amini zimewekwa, amini zimetolewa. Isaya 53 mstari wa 6, dhambi zako na zangu zikawekwa kwa Yesu Kristo.
Kitabu ni cha Isaia 53 mstari wake wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea.
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe.
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Naye Bwana, imeandikwa kwa herufi kubwa, naye Bwana alichukua maovu yako Lydia yote, Karo yote, Moses yote, Faraja yote, sisi maovu yetu yote Bwana alichukua akayaweka kwa Yesu Kristo. Maovu yote yamechukuliwa yakawekwa kwa Yesu Kristo. Yesu anakuambia imani yako itakuponya. Imani yako itakuponya. Imani gani? Ya kuamini kwamba maovu yangu yamechukuliwa yakawekwa kwa Yesu Kristo. Yako yamechukuliwa yakawekwa kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio imani. Maovu ni yale tumetenda kinyume na amri za Mungu. Hivi ndio kutoka kwa maumbile ya shetani. Hii ndio kutoka kwa maumbile ya shetani Lidia. Si maovu tu, dhambi pia zilitolewa. Yohana 1:29. Mungu alichukua dhambi zangu na zako akaziweka kwa Yesu Kristo.
Kitabu ni cha Yohana 1 mstari wake wa 29.
Naam.
Maandiko yanasema siku iliyofuata Yohana amwona Yesu anakuja kwake,
Siku iliyofuata Yohana anamwona Yesu anakuja kwake.
akasema, tazama
Yohana akasema, waambiwa sasa, tazama, tazama kwa imani. Waambiwa tazama. Lidia unaambiwa tazama.
mwana kondoo wa Mungu
Mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni neno, bali mwanzo mwanadamu ameumbwa kupitia yeye na kwa ajili yake. Waambiwa tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae. Yesu anachukua dhambi ya ulimwengu. Yesu amechukua. Imani ni kuamini Yesu Kristo amechukua, na inachukuliwa na unabaki bila dhambi ndani ya moyo mama. Na unabaki huru. Kwa nini? Umekuja kwa imani kwa Yesu Kristo ukiamini Yesu ataichukua. Na andiko limekwambia Yesu amechukua, Mungu amekwambia Yesu amechukua, na unaamini Yesu amechukua na inaondoka.
Amen.
Yesu alipochukua ile msalabani, Mungu akahukumu hiyo dhambi. Warumi 8 mstari wa 3. Dhambi yako ikahukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. So kipi kinakupeleka jehanamu? Mungu anaharibu kazi ya shetani. Yale maumbile ya shetani aliumba.
Wakati Mungu aliumba, shetani aliumba, Mungu anaweka kwa Yesu Kristo, anayepeleka msalabani, anayahukumu. Kabla hapo tukisoma hata Wakorintho wa pili, Lydia, Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21. Mungu alichukua dhambi zako akamfanya Yesu kuwa dhambi ili uwe nani? Mungu anachukua dhambi zako na zangu anaziweka kwa Yesu ili uwe nani?
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21. Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi.
Mungu alimfanya Yesu. Yesu alifanywa kuwa dhambi na Mungu ili wewe ufanywe nani?
Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu,
Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi kwa ajili yako. Yesu awe mzinzi kwa sababu ya uzinzi wako. Chuki ikaekwa kwa Yesu, Yesu akahesabiwa mwenye chuki. Hasira ikaekwa kwa Yesu, Yesu akahesabiwa mwenye hasira. Usherati ukatolewa kwangu na kwako, ukaekwa kwa Yesu. Yesu akahesabiwa msherati ili wewe nani? Usiwe tena msherati.
ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu kwake yeye.
Ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu. Haki ya Mungu inamaanisha matendo mema ya Mungu.
Amen.
Yesu amepewa dhambi zako na zangu akazibeba. Alafu Mungu anasema wewe na mimi tufanye matendo ya haki, matendo masafi ya Mungu katika Kristo Yesu.
Amen.
Hii ndio kazi Mungu alifanya, Lydia. Hii ndio kazi Mungu alifanya, na huu ndio uumbaji. Yesu alikuwa hataki mchezo. Yesu alikuwa anajua wanadamu waliompitia mimi, na sasa kizazi hicho shetani amekiharibu. Yesu anakuja hapa tayari kumimina damu yake chini ya jasho, ya mgongo, ya kichwa, ya utosi, ya miguu, ya mikono, ya tumbo kwa ajili yako na yangu.
Amen.
Yesu alikuwa anamaanisha biashara. Biashara ya kumnunua mwanadamu aliyeuzwa kwa dhambi amume tena. Na Mungu alikuwa anafanya biashara. Mungu alikuwa serious, Lydia. Yesu alikuwa serious. Kwa nini wanafanya uumbaji tena? Wanafanya nani? Mimi. Wanafanya wewe. So you are serious. You are serious. Warumi 8 mstari wa 3. Yesu anapeana mwili wake kwa Mungu. Mungu adhibu dhambi zao sasa. Mungu adhibu usherati wao kwangu. Mungu adhibu fitina zao kwangu. Mungu adhibu dhambi ya Adam kwangu. Yesu anapeana mgongo wake. Pigeni. Nani apigwe? Yesu apigwe. Ili maumbile ya shetani yaharibiwe. Umbwe tena kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe tena kwa Yesu na kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa soma Warumi 8 mstari wa 3.
Warumi 8 mstari wake wa 3. Kwa maana kile ambacho sheria ilikuwa na uwezo wa kufanya,
Kile ambacho sheria ilikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
sheria ilikuwa dhaifu katika mwili.
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanawe, Lydia. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi ile shetani aliweka kwetu, tukawa wenye dhambi, tukawa viumbe vya shetani, kwa shetani, kwa ajili ya shetani.
ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi
Hiyo dhambi Mungu akaweka kwa Yesu Kristo, na kwa ajili ya hiyo dhambi
yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Mungu alihukumu hiyo dhambi katika mwili wa Yesu Kristo. Yesu akasema hiyo dhambi imekwisha. Lydia, Yesu akasema imekwisha pale msalabani.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwenye mwili,
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi,
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, kwa ajili ya dhambi Moses.
na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Hii dhambi ni ya Moses, Mungu aliweka kwa Yesu. Hii dhambi ni ya Lydia, Mungu aliweka kwa Yesu na akaihukumu kwa mwili wa Yesu Kristo. Ikamalizwa. Damu Yesu Kristo akamwagika ikaosha. Yesu akafa, deni hilo la dhambi likalipwa, mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu akafufuka ili upate kuhesabiwa haki, Lydia. Waraka wa Yohana 3 mstari wa 8. Tukimalizia na kitabu cha mwisho.
Cha Waefeso. Yesu akawa amekuja kuharibu kile ambacho ni cha shetani, maumbile ya shetani Lidia, ndani yako na ndani yangu yakawa yameharibiwa pale msalabani. Naweza kusoma waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 8.
First John 3 verse 8. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo.
sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili
Kwa kusudi hili
mwana wa Mungu alidhihirishwa
mwana wa Mungu ambaye ni Yesu aliletwa wazi Lidia,
ili aziangamize kazi za Ibilisi.
ili aziangamize kazi za Ibilisi. Yesu aliangamiza pale msalabani. Kazi za Ibilisi ni dhambi, maovu, uasi, uvunjaji wa sheria. Yesu aliziangamiza, Mungu aliziadhibu kwa Yesu Kristo. Yesu akawa ameangamiza kazi za Ibilisi. Mungu akakuumba tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniumba tena. Kimalizia na Efeso 4 mstari wa 24.
Kitabu ni cha Waefeso 4 mstari wake wa 24. Andiko anasema, mkajivike utu upya
Kajivike utu upya
ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu
ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu
katika haki yote na utakatifu.
katika haki yote na utakatifu.
Mkajivike utu upya
Mkajivike utu upya kwa kuamini, kwa kutubu na kuamini. Kajivike utu upya
ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu
ulioumbwa sawa sawa na mfano wa Mungu
katika haki yote na utakatifu.
katika haki yote na utakatifu. Tunasema lazima uzaliwe mara ya pili. Tubu dhambi, kuamini Injili ya Yesu Kristo, kuondolewa dhambi na kupata Roho Mtakatifu kwa moyo na kudhihirisha imani kwa maji, batizo wa Roho na maji, ni kupitia kile ambacho umekisikia. Tuamini, tuombe. Ee Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa Injili ya Yesu Kristo mahali hapa Bwana. Mungu umenena kwa ukamilifu wako Bwana. Tuonyesha kwa nini tuliumbwa na kwa sababu gani tuliumbwa Bwana, ili tusiishi kama wanyama, hata chini ya wanyama. Tuishi tukipoteza Bwana mwelekeo wa muumba wetu Bwana. Mungu, licha ya kuwa shetani aliharibu uumbaji huo Bwana, lakini haukuchoka Bwana. Uliingilia kati kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mauti ya Yesu Kristo, kwa kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo Bwana, ukatuumba tena Bwana. Mungu, kazi yako na neno lako umefanya. Umesema mpanzi anapoenda kupanda Bwana awe na tumaini. Hiyo kazi nyingine Bwana, nenda ukaimalizie kama vile ulivyoianza hii ulioifanya Bwana. Ndio ukapatiana imani kwa Lydia, ndio ukapatiana imani kwa Karo Maiti atakayesikia Bwana, na Faraja na ndugu zetu Tanzania na hata sehemu zingine zote za Afrika Bwana, Moses e Mungu, Sama hata na wengine wote e Mtakatifu wa Israeli, wale walio ndani ya Kristo wacha wazidi kujua kwa nini waliumbwa na kwa sababu gani, wazidi kumtumikia Kristo na kuweka maisha yao chini na kuwa watumishi waaminifu Bwana. Jitukuze Bwana. Yale tujaomba, tunaomba mwombezi wetu Bwana akatuombee sehemu ambazo Bwana hatujafika kwa ajili ya muda ama katika upungufu wowote ule tuko nao Mungu, ndio kajazilie Bwana. Asante kwa kuwa umesikia, na kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, mwana wa Mungu, tunaomba tukiamini. Amen. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Say Baba yetu, our Father what in heaven, hallowed be your name. Thy kingdom come, thy will be done, as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power, and glory are yours, Father, forever and ever. Amen.